Ukiwa unaziangalia tu kwenye TV utaona kama pengine ni mwalimu, ndio unaweza ukamtupia mzigo mwalimu. Lakini ukiwa unazijua na nyuma kidogo, unajua inaweza isiwe mwalimu. Umeona, kwa sababu kwenye sajili za msimu huu Ateba ndo mchezaji ambaye amenunuliwa bei ghali zaidi. Wengi wanasema sijui Ahoua nini, lakini kiuhalisia risiti zinasema Ateba ndo amenunuliwa ghali zaidi. Kwa maana dola 250,000. Umeona? It's almost milioni 600 kasoro. Umeona? Sasa mchezaji ambaye huyo yeye Valentino Mashaka amenunua shilingi ngapi? So, unaweza kukuta milioni 30, 20, umeona?
Katoka Geita.
Kwa hiyo mchezaji ambaye amenunuliwa kwa milioni 20 acheze, alafu mchezaji ambaye tumetoa milioni 600 awe anakaa benchi. Kuna moment inafika, yani unaweza hapo ndo unaweza anza kuelewa kwamba inawezekana sio mwalimu, yani inawezekana hata nyuma ile pressure iliyoko nyuma ya mwalimu. Bwana, kwa sababu kiukweli tukubali tukatae, ndio mwalimu ndio anafanya vizuri, sifa tunamrudisha yeye, it's fine, lakini kuna vitu vingi sana kwenye hizi timu zetu nyuma zinafanyika. Umeona, kuna baadhi ya viongozi wa timu fulani fulani washakutoka waziwazi kabisa wakasema sisi ndo tunajua ushindi unapatikanaje. Umeona, kwa kama wao ndo wanajua ushindi unapatikanaje, au kama sasa unaanza kusema labda mwalimu labda hataki kumpanga. Mimi naamini mwalimu ameona uwezo wa Valentino Mashaka, ndio labda kuna vitu vingine yeye mwalimu havioni, labda kama swala la fiziki awe vizuri au nini, umeona, labda mwalimu havioni hivyo vitu, lakini kwa kusema kwamba labda si pengine mwalimu hataki kumpanga au nini, mimi naamini pressure ile iliyoko nyuma ya mwalimu kwa maana ya uongozi ndio inamfanya Valentino Mashaka asifanye hivyo, kwa sababu Valentino Mashaka amecheza mwanzoni, alikuwa anatokea substitution, alifanya vizuri sana, si ndio? Baadaye akaenda timu ya taifa ya under 20, umeona, kwenye mashindano ya CECAFA, mpaka timu ya taifa inakuwa bingwa, yeye ndio alikuwa striker kiongozi pale akisaidia na Shani Hamisi huku nyuma, umeona.
CECAFA.
Kwa hiyo ukiangalia yani bado yani ni mtu ambaye unasema kwenye sehemu zote ambazo amewekwa akicheza ana impact, umeona. Sasa why mwalimu haopti kuanza naye? Inawezekana ni masuala ya fiziki au inawezekana ni kwa sababu mwalimu yeye pengine ndo anamuona zaidi, umeona, kuliko sisi, yeye ndo anakaa naye mazoezini. Au lakini inawezekana mimi kitu ambacho sasa nakiamini direct ni ile pressure iliyoko ile nyuma ya mwalimu, kwa maana ya striker ambaye tumenunua milioni 600 asicheze, alafu huyo unaweza kukuta Valentino Mashaka amenunua milioni 10. Kwa hiyo, hii ya milioni 10 ndio icheze, milioni ngapi isicheze? Unajua sometimes hiyo inatokea, yani umeona inatokea kwa sababu mimi nakumbuka hata Kennedy Musonda wakati anakuja Tanzania, sio kwamba alikuwa mzuri sana. Umeona, sio kwamba alikuwa mzuri. Clement Mzize mimi naamini alikuwa mzuri zaidi ya Musonda hata kwa wakati ule, kwa sababu mpaka msimu unaisha, msimu uliopita Mzize alikuwa na goli 6, sio? Kennedy Musonda alishia magoli 3. Lakini msimu wa nyuma yake ambao Kennedy Musonda alikuwa hafu, sio? Watu walikuwa wanasema sijui labda Mayele na nini, umeona? Lakini Mzize alikuwa anaingia japo sio kwa game time hiyo na alikuwa na score. Lakini sasa is it true utamweka benchi striker ambaye amecompete na TP Mazembe mkampata nyinyi, alafu mtu ambaye ametoka kwenye under 20 acheze?
Kwani tunaangalia uwezo?
Sasa bado yani kwenye viongozi wetu uwezo sio kitu cha kwanza cha kuzingatia.